MD uko wapi bwana? Naomba huyu bwana asimame kazi kwa siku 10. Kwa siku 10 achunguzwe. Na wale maprincipal wawili wasimame kazi kwa siku 10 wachunguzwe. Hilo ndio agizo langu la kwanza. Uzembe. Huo ni uzembe mkubwa sana. Huwezi kuoperate mfumo ambao unajua kwamba unatakiwa kuna backup, hakuna backup. Halafu unajua ukisimama umesimamisha shughuli zote. Halafu mnaleta maneno tu ya mchakato. Wasimame siku 10 wakichunguzwa, wakionekana hawana hatia mtawarejesha. Hawana hatia mwisho. Huyu na maprincipal wawili. Wakati ujieleze wewe, nataka kuona maelezo yako leo saa 10 niyapate. Kama una fit kwenye position yako au na nyewe mtoe. Hao ndio maelezo ya kwanza. Maelezo ya pili, nataka mfumo huu muoperate wa Tanzania. Nataka mfumo huu MD muoperate wa Tanzania. Sitaki vya kusikia vina connection ya mtu wa nje. Na kama kuna leseni mmesaini na mtu yeyote wa nje itakapo expire, na ninasikia una expire Januari, mwisho tunafanya wenyewe. Unanielewa? Lakini watatu wasimame siku 10 wachunguzwe kwanza. Wakati huo uteua watu wa operate sasa hivi. Wa operate mitambo miwili, huyo principal atoke na principal wa pili atoke, weka ma principal wengine wa operate. La tatu, nataka umeme wa kuhudumia wananchi ndani ya masaa 2 kutoka sasa. Saa 8 huduma ziwe zimerejea kwa mfumo huo huo wa luku nchi nzima. Sasa hivi ni saa 6 takriban na nusu. Nataka kuona mfumo wananchi wanaohudumiwa wanalipia luku kwa nchi nzima kuanzia saa 8 mchana leo. Hauwezi resign. Sasa sema unakubali au haukubali. Basi.
Nachukua nafasi hii kuwataarifu wateja wetu wa TANESCO ambao wananunua umeme kupitia mfumo wetu wa luku kwamba tangu juzi jioni tulipata shida kwenye mitambo yetu ya TEHAMA ya kuuza token za luku. Kwa hiyo jana nzima wateja wetu hawajaweza kununua umeme kupitia simu zao za mikononi au kupitia benki au ofisi zetu za TANESCO. Na kutokana na hilo, wataalamu wetu wa TEHAMA wamekuwa wakifanya kazi bila kusimama kuhakikisha kwamba mfumo ule wa kuuza token kwa ajili ya mita za luku unafanya kazi. Na hivi tunaongea, kazi kubwa inaendelea kufanyika kurudisha kwenye hali ya kawaida, na angalau kwa sasa tumeweza kuanza kutoa huduma kupitia ofisi za TANESCO za mikoa na za wilaya. Kwa hiyo tunaomba wananchi kwa sasa, ikiwa kama ni suluhisho la muda, wapate huduma hii kutoka kwenye ofisi zetu za mikoa na wilaya, wakati wataalamu wanaendelea kurekebisha ule mfumo ambao utawezesha sasa kununua umeme kupitia simu zao za mikononi ama kupitia benki. Kilichotokea ni kwamba vile vifaa vya kufanya mauzo baadhi viliharibika ile juzi jioni, na katika vile vifaa vinne tulibaki na kimoja ambacho kinaendelea kufanya kazi. Kwa hiyo hakijaweza kumudu shinikizo la watu wengi kutaka kununua ule umeme. Kwa hiyo kimezidiwa, na ndio sababu wateja wengi wamekuwa wanapata shida kupata huduma hiyo ya kupata hiyo token za luku. Na nafahamu kwamba kuna baadhi ya wateja ambao walinunua kwa simu na kupitia benki, na kuna ambao hawajaweza kupata token, lakini vile vile nafahamu kuna ambao wamepata token ambazo hazikufanya kazi kwenye mita zao. Hilo tunalitambua na tuhakikishie kwamba hakuna fedha ya mtu ambaye itapotea. Wale watu ambao walitoa pesa zao kwa ajili ya kununua luku na hawajapata token zao, basi utaratibu utafanyika ili kwamba waje wapewe token za kubadilisha au atakayependa kurudishiwa fedha. Lakini kwa kawaida tuna utaratibu wa kutoa token zingine ambazo zitaweza kufanya kazi katika mita zao. Kwa nichukue nafasi hii kuomba radhi sana wa Tanzania ambao walishazoea kupata huduma kununua token za luku kirahisi kwa kutumia simu za mkononi, kwamba tumeshindwa kwa jana nzima tangu juzi tumeshindwa kuwapa huduma hiyo. Kwa tunaomba radhi sana na tunawaahidi kwamba tunalifanyia kazi na tutahakikisha kwamba katika muda mfupi iwezekanavyo huduma zote zirudi katika hali ya kawaida. Lakini kwa sasa kama nilivyosema, basi tuendelee kupata huduma kupitia ofisi zetu za TANESCO. Hivyo vile niombe radhi kwa sababu nafahamu kwamba kwa muda mrefu ofisi zetu za TANESCO hazijawa zinatoa huduma hii kwa watu wengi. Kwa hiyo nafahamu kuna maeneo ambayo kumekuwa na misururu mikubwa na kumekuwa na kusubiri kwa muda mrefu kabla ya kupata huduma ile. Kwa si muda mrefu, kama si leo, Siku yote kuanzia kesho utaratibu utarudi kama kawaida. Kwa hiyo na yenyewe msiwe na wasiwasi, tunakwenda vizuri sasa hivi.